Karibu His Excellency. Karibu Meru sir.
Madam, tunapiga tukisonga
Tunakupenda sana kabisa.
ndio upate vizuri.
My deputy governor, tomorrow ni swearing in. You are welcome, sir.
Asante sana. Kele, how are you my friend? Uko salama? Wewe ndio mwenye area? Okay, very good.
Hello, mwenye wanyama.
Hey, how are you? Unaonekana kama wade.
Karibu, karibu.
Asante.
Tukimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi makofi ya Rais na Naibu wa Rais wakiingia tafadhali? Tumkaribishe kwa shangwe, mbwembwe, vifijo na nderemo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomi, habari yako mam? Salama.
Next ni Gregory Mwenda.
Haya, tunampatia hundi ya shilingi 2,516,000. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Kutoka Buri. Haya, tembea namna hii. Tuko na Gregory Mwenda. Gregory Mwenda. Asante sana. Cheki ya shilingi 2,516,000.
Samuel Kanathi.
Asante sana mzee. Thank you very much.
Samuel Kanathi.
Haya, haya, haya. Tuko na hundi ya Emily Kinoti. Emily Kinoti, cheki ya shilingi 2,516,000. Asante. Asante sana. Thank you very much.
Zipora.
Tuko na Zipora Karemi Ntitura, cheki ya shilingi 2,516,000. Asante sana madam, shukrani. Haya, Baraka, shukrani sana. Wa Igembe Central. Haya, tuko na Masi Mutimbi Mduranira, shilingi 649,000. Thank you very much madam, shukrani. Haya, asante sana.
Dominic.
Tuko na Marete Munya. Wapi Marete? Mtoimunya. Mtoimunya. Shilingi 2,516,000. Pongezi sana ndugu. Willy Cherone.
Suboiga.
Wapi Willy Cherone? Shilingi 2,516,000. Very good. Wewe ndio Willy Cherone. Nyumbani ni wapi? Karandari. Haya, asante sana. Nani mbunge wako? Eh? Nani mbunge wako? Huyu Kele. Anasema Kele ndio mbunge wake. Haya, tuko na Samuel Kanathi Mrambera. Very good. Shilingi 2,516,000. Asante sana. Thank you very much. Catherine Kagendo Mwega, shilingi 2,516,000. Asante sana madam, shukrani. Thank you very much.
Wabunge pamoja na viongozi wa tabaka mbalimbali na viongozi wa taifa kuu na serikali gatuzi, wananchi.
Usiku nikasikia mtoto akilia, kwenda kuangalia, akasema mama, nimeumwa na kitu. Nikaikuta nikaambiwa kwa kweli ni nyoka. Mtoto mama.
Kama tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanajumuishwa na wanajumuishwa, require 3 billion shillings so that we can ensure that we build confidence between the public
Human wildlife conflict, which has become a very emotive issue because people lose lives, sadly. So one of the things
160 million financial year 23-24. However, only half was disbursed, 480 million and 50 million. I project that we shall be able to clear all backlogs by 2026, latest 20.
Najua Mungu ataniwezesha nimalizie sasa pesa ya mtoto hii ya form 4.
Mzee yangu akamaliza, kwa sababu hii shamba yangu ni kidogo, nilikuwa nataka ninunulie hii watoto wangu kashamba. Naambia serikali nimeshukuru.
Okay, tukasema ni asante kwa Mungu, asante kwa serikali, tukapata installment ya pili. Ile kitu nilipata nilikamilisha naye hii nyumba yangu.
Mtoto wangu alilala usiku, nikasikia mtoto akilia, kwenda kuangalia, akasema mama, nimeumwa na kitu. Sasa kumwangalia nikaona ni kama kada.
Ziko kwa account.
Tupigie makofi serikali na
Reverend Isaac Mutuma, our Principal Secretary for State Department for Wildlife, members of Parliament that are present and other elected leaders, senior government officials. Kenya's commitment to coexistence between communities and wildlife is unshakable across our beautiful country. Livestock predation. These figures are a stark reminder of the real human cost of human wildlife conflict management unit to effectively respond to the emerging threats and diffuse conflicts as they come.
Odede, PS for Public Investments and Asset Management. Asanteni sana.
Your Excellency, najua nimepewa dakika kidogo, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani niongeze ingine moja tu, kwa sababu hapa ni nyumbani sana sana, hatuna barabara ya kuja kwa hii park. Kutoka park wakaniambia because you are around, na unajua mgeni akija mwenyeji anapona kiasi. Hii issue hakuna wakati mwingine tutakuwa na mazao kama saa hii. Mashamba imejaa maharage ya kutosha na ndovu ndio tisho peke yake. They come to our farms wanakanyaga tena 2027 na chakula imekanyagwa, watu wengi watakuwa wamekufa njaa. Kwa hivyo tunaomba saa hii mitigation ifanyike, au ndovu wapambane nao saa hii tuweze, na wewe endelea kutupenda na kutundumia na kusimama na sisi. Asante sana.
Hongereni Mheshimiwa Kirerwe.
Yangu ni furaha nyingi sana kwa sababu president wetu ni mtu wa kusema na kutenda. Tulikuwa na yeye hapo Rumuruti akianzisha mradi wa launching the fencing. So juzi nakumbuka nilikuwa na Adho na nikawa promise nikaambia hii maneno ya compensation ina having very many casualties hapo Kariobangi karibu na kwangu, huko Kenanduba and all that kind of places. Docket that we start a cottage industry making honey. So it will be a double win. We will live at the